Za siku ya leo tunao furaha ya dhati kabisa kama uongozi wa klabu ya Simba kumtangaza rasmi beki Mohamed Ouattara mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudan ambaye tumeingia naye kandarasi ya miaka 2 kuitumikia Simba Sports Club. Mohamed Ouattara ni moja kati ya mabeki bora Afrika ambao kwa umri wao na uwezo wao ni aina ya beki ambao Simba tumemhitaji kwa muda mrefu. Ni replacement ya moja kwa moja ya Sultan Pascal Segawawa ambaye sasa tunakamilisha seti ya mabeki bora wakati wa nne: Kennedy Wilson Juma, tunaye Joash Onyango MVP kutoka Kenya, tunaye Enoch Inonga Baka beki bora kutoka Congo, na sasa tumemuongeza Mohamed Ouattara. Maana yake ni kwamba tunakuwa na chaguo la mabeki bora wakati wa nne ambao tunaamini kabisa watakwenda kuifanya Simba ifikie kilele cha mafanikio. Ukimtazama Mohamed Ouattara, uwezo wake wa kucheza mipira juu, uwezo wake wa kucheza mipira chini, urefu wake, umri wake bado ni athletics, ni aina ya mtu ambaye tunamhitaji sana hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tunayo furaha kubwa kabisa kumtangaza mwamba huyu ambaye anajiunga kwenye familia ya Unyamani, na tunaamini kabisa uzoefu wake alikopita kunako vilabu vya Wydad Casablanca ya pale Morocco, Al Hilal ya Sudan, ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa ndani ya klabu ya Simba. Ni beki ambaye anakuja kuongeza mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Niseme tu ya kwamba kwenye eneo hili la backline tuko imara sana. Shomari Kapombe upande wa kulia akisaidiwa na Israel Patrick Mwenda, katikati hapa ndo hao wanne ambao nimekutajia. Mwalimu tu ataangalia leo aanze nani, nani asubiri, lakini pembeni yuko mtu wa Dubai, Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekamilika kweli kweli. Baada ya usajili wa Mohamed Ouattara, sasa tunakwenda kumalizia sajili zetu mbili ambazo zimesalia. Tukishamaliza hizo mbili, tunakuwa tumefunga rasmi ukurasa wa usajili kwa msimu huu. Lini itakamilika tutawajulisha. Katika hii sajili mbili kuna moja mambo yake yamekwenda vizuri, na msubiri tu mwamba aje hapa Misri, na kuna moja kidogo kumekuwa na vuta ni kuvute hapa na pale, lakini tunaamini kabisa na tunawaahidi wana Simba kwamba kila kitu kitakaa sawa. Wale ambao tuliokusudia watakuja kuongeza nguvu ndani ya Simba na hatimaye tutauanza msimu wa mashindano 2022 2023 tukiwa bora na tukiwa imara zaidi.